Big vibe again na tuko na BM3 Bernard Morrison, ikiwa ni siku nyingine tena, lakini kubwa kuliko ni kuhusu sakata la Morrison. Ukisikia ameanza kuibua mapya, basi tulikuwa hatujafahamu, lakini naambiwa yaliyomo na niweze kujuza ewe mshabiki ni pia mpenzi mfuatiliaji wa channel ya Hatuboi Media ni kwamba yani BM3 ukiachana kama ameweza kufanyiwa ile thank you ya kuweza kuondoka kwenye klabu ya Yanga, namaanisha kwamba mkataba wake umeweza kuisha wa mwaka mmoja, lakini nikujuze kwamba kitu ambacho huenda pia kitazidi kuwa kosi sana kikosi Yanga wana Jangwani ni kuhusu ishu ya kuto kumlipa fedha za miezi miwili za mshahara wa BM3 Bernard Morrison. Tunamjua, lakini pia kwa wale ambao pia kwa msimu kama miwili za kupita tunafahamu sekeseke lake la swala zima la kwenda kuingia mahakamani, lakini pia kuweza kuwashtaki kikosi cha Yanga wana Jangwani. Huenda kwa sasa hivi akatumia ustaarabu, lakini pindi atakapoamua kuzidi kuleta masekeseke, basi huenda yakajirudia kama yale ya mwanzoni. Kwa hiyo pia imekuwa ni moja ya fursa kuanzia kwa rais wa kikosi cha Yanga Engineer Hersi pamoja pia na maafisa habari na uongozi mzima wa kikosi cha Yanga ambao unatamani kuweza kulinda ile CV ya club, lakini pia taasisi tunafahamu kwa sasa hivi ni taasisi yenye hadhi yake, lakini pia ni taasisi yenye heshima kubwa, pamoja pia na timu imeweza kuwa ni kubwa sana, ambayo kwa ishu kama za kuto kuwalipa wachezaji mishahara inakuwa kidogo inaharibu sana CV. Kwa upande mwingine BM3 kwa sasa hivi ni kama anaongea kiutani, lakini pia kwa upande mwingine watu wengi wanaamini kwamba huenda ikawa ni utani kwamba wai ameweza kuachwa kwa wema tu, lakini pia ameweza kupewa thank you kuweza kuagwa, na kwa nini pia kama kuweza kupewa thank you ya kuagwa na kikosi cha Yanga na Jangwani asiweze kulalamika, bado ya kuweza kuonekana ameshaagwa kwenye kikosi cha Yanga ndio tunazidi kuona analalamika. Wengi wanachukulia ni utani, lakini issue hii inaonekana ni kama serious, kwa kuwa unaambiwa za chini ya kapeti ni kwamba yani kuna zaidi kama ya miezi miwili hakuweza kupewa pesa zake, na niweze kuonyesha pia baadhi pia wachezaji ambao kidogo kwa miongoni mwa listi ambayo hawajapewa pesa zao ya zaidi ya miezi miwili katika kikosi cha Yanga wana Jangwani. Mchezaji wa kwanza ni Yannick Bangala, kwa mchezaji ambaye huenda pia tunafahamu ni Mkongo maana ambaye anafanya poa sana. Kwa hiyo kidogo kumekuwa na changamoto na chachu kidogo ya kuto kuwalipa vizuri wachezaji ambao katika yale ambayo waweza kukubaliana nayo. Kwa hiyo kwa upande mwingine tunafahamu ni kweli BM3 alikopo kidogo ni mchezaji ambaye mwenye maseke mengi sana, na kwa upande mwingine huenda wameweza kutumia akili nyingi kuweza kumwacha, kwa kuwa yani ukiachana kwamba alikuwa anamlipa fedha, lakini yani naweza kusema mchango wake ulionekana ni wa kawaida sana. Yani mchango wa BM3 pamoja na mshahara ambao anazidi kupata kidogo imekuwa ni changamoto kwa kuweza kufahamika. Yani Fiston Kalala Mayele anapokea mshahara mdogo zaidi ya BM3, lakini unazidi kuona mchango wa Fiston Mayele ni mkubwa sana kuliko hata mchango wa BM3 Bernard Morrison. Kwa hiyo kidogo imekuwa ni changamoto sana, imekuwa ni issue ambayo huenda kwa upande mwingine kwa BM3 anahitaji aweze kupewa pesa zake, lakini pia mambo mengine yazidi kuendelea. Lakini cha msingi ambacho tunatakiwa kufanya, mshabiki pia mpenzi mfuatiliaji wa channel ya Hatuboi Media ni kuweza kusubscribe, kulike na comment, lakini pia usiweze kusahau kutoa ushauri, maoni kuhusu upande mzima wa BM3 pamoja na kikosi Yanga wana Jangwani.